Rabashaka yagosamaya. Lebobose kahanda masia. Labashika yanda mahanda basia. Labakato sheka bahanda mainda. Laboshika yada somainda mahanda. Lababa seke payanda masaya. Leboshika yagosa mayanda masaya. Give God praise, give God praise, give God praise. Thank him, thank him, thank him. Give him praise, give him praise. Glorify his holy name. Say, God, I thank you. I thank you, I thank you, I thank you. Thank you for being my father. Thank you for being a good father. I glorify you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Nakushukuru Bwana Yesu.
Baba, tunakupa utukufu.
Asante, asante, asante kwa neema ulionipa.
Baba, tunakupa utukufu.
Asante kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya afya yangu, kwa maana nimekula, nimekunywa, nimeamka, nimetembea.
Baba, tunakupa utukufu. Tunakupa Yesu. Tunakupa utukufu Bwana. Tunakupa utukufu Bwana. Tunakupa utukufu Jehova.
Asante Bwana Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba yetu.
Thank you, Jesus. Asante Kristo.
Asante Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Mungu.
Nakushukuru e Bwana, nakushukuru Mungu wangu, nakutukuza Mungu wangu.
Asante Baba yetu. Asante Jehova.
Asante wewe uweze kutenda mambo makuu zaidi ya ile tuombayo, tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Asante Jehova. Asante Mungu. Asante Mungu. Kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Baba asante.
Asante Bwana Yesu. Asante Mfalme.
Baba asante.
Asante Jehova.
Baba asante.
Asante Mungu uliye hai. Nakushukuru. Asante Kristo.
Baba asante.
Asante, asante. Asante e Bwana.
Yesu asante.
Asante Jehova. Asante Roho Mtakatifu.
Yesu asante.
Asante Jehova.
Yesu asante.
Dizaiteobosa.
Baba asante.
Oh
We give you glory. Tunakupa utukufu Bwana.
Rabasaya.
Tunakushukuru Yesu. Tunakupa utukufu Bwana.
Rabashakayanda Masaya. Father, we glorify you.
Baba asante.
We glorify you.
Yesu asante.
We glorify you. We glorify you.
Father, we thank you.
We glorify you. We glorify you.
Father,
We glorify you.
we glorify you.
Oh Rabashakayanda Masaya.
Father, we thank Baba, tunakushukuru.
Rabo Shakayanda Masaya. Rababa Sakayanda Masaya.
Baba, tunakutukuza.
Rabakato Shakayanda.
Pokea sifa na utukufu.
Rabasakayanda Masaya.
Pokea sifa na utukufu.
Rabashakayanda Masaya.
Rapa seterebosaka.
Rabo Sekayanta.
Baba, tunakutukuza asubuhi ya leo.
Rabashakayandosa. Rabo Shekayanda.
Unastahili Bwana.
Rabasayamanda.
Unastahili Jehova.
Rabo Sapayanda.
Unastahili mwenye uweza.
Rabashakayanda. Oh Rabasaya.
Unastahili mwenye nguvu.
Rabashakayanda.
Baba, unastahili.
Rabosayamainda.
Father, we thank you.
Rabakatosa.
You receive glory.
Rapapapapapapa.
You receive honor. You are our Lord and our Savior.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen. Amen. God bless you. God bless you. I want you to pray one prayer from the book of Psalm 23 from verse 6. I want you to pray this prayer. The book of Psalm 23 verse 6. The book of Psalm 23 verse 6. Thank you. God bless you.
Zaburi sura ya 23 mstari wa 6, Biblia inasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Surely the goodness and the mercy shall follow me all the day of my life. Surely goodness and the mercy shall follow me all the days of my life. Surely goodness and the mercy shall follow me all the days of my life. Come again. Surely goodness and the mercy shall follow me all the days of my life.
Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life.
Come again.
Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life.
Come again.
Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life.
Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Come again.
Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life.
The word sure, sure, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Hakika, sure, hakika, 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 wema na fadhili, wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Na kutangazia asubuhi ya leo, hakika wema na fadhili za Mungu zitakufuata siku zote za maisha yako.
Amen.
Wema na fadhili za Mungu zitakufuata siku zote za maisha yako.
Amen.
Hakika wema na fadhili za Mungu zitakufuata siku zote za maisha yako.
Amen.
Sema hakika wema na fadhili zake Mungu zitanifuata, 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 zitanifuata siku zote, siku zote za maisha yangu.
Hakika wema na fadhili zake Mungu zitanifuata, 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 zitanifuata siku zote, siku zote za maisha yangu.
Omba ili omba, omba Bwana Yesu asante, hakika, hakika nakushukuru, najua wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Bwana Yesu asante. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu. Baba asante, maana hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Hakika.
Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu. Baba asante, Yesu asante, Yesu asante. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwako Bwana milele.
Haleluya.
Amen.
Hakika wema na fadhili zake Mungu zitakufuata siku zote za maisha yako.
Wema, fadhili. Amen.
No matter watu wanasema nini, wanafanya nini juu yako, wema na fadhili za Mungu zitakufuata siku zote za maisha yako.
Amen.
Zitawafuata watoto wako siku zote za maisha yao.
Amen. Amen.
Zitafuata familia yako siku zote za maisha yako.
Amen.
Hakika wema na fadhili za Mungu zitakufuata siku zote za maisha yako. Hakika God said it. Mungu alimesema hivyo. Hakika wema na fadhili zake Mungu zitanifuata siku zote za maisha yako. Na Mungu atakuhifadhi. Hakika wema na fadhili zake Mungu zitafuata familia yangu, zitafuata maisha yangu siku zote za maisha yangu.
Oh yes.
Inua mkono wako juu, sema hakika wema na fadhili zake Mungu zitanifuata.
Oh yes. Hakika wema na fadhili zitanifuata.
You know the way to fall.
Yes.
Fall. Uende ukienda kijijini itakufuata.
Oh yes.
Uende mjini itakufuata.
Amen.
Uende Ulaya zitakufuata.
Amen.
Uende popote zitakufuata.
Amen.
Popote kama kwenda, wema na fadhili zake zitakufuata.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
Inua mkono wako juu, sema wema wake na fadhili zake zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Wema wako na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Zitafuata watoto wangu siku zote za maisha yao.
Zitafuata watoto wangu siku zote za maisha yao.
Wema na fadhili za Mungu zitafuata watoto wangu, wawe shuleni zitawafuata, wawe nyumbani zitawafuata, wawe mjini zitawafuata, wawe kijijini zitawafuata siku zote za maisha yao.
Wema na fadhili zako Mungu zitafuata watoto wangu. Wawe shuleni zitawafuata, wawe nyumbani zitawafuata, wawe mjini zitawafuata, wawe vijijini zitawafuata siku zote za maisha yao.
Omba dakika moja, siku zote za maisha yao.
Baba, fadhili zako na wema wako utawafuata watoto wangu siku zote za maisha yao, wawe mjini, wawe vijijini, wawe mashambani. Bwana Yesu zitawafuata. Watakapokuwa shuleni, Bwana Yesu zitawafuata. Watakapokuwa wakicheza, Bwana Yesu zitawafuata. Watakapokuwa nyumbani, Bwana Yesu zitawafuata. Wema na fadhili zako zitawafuata watoto wangu, maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Baba asante, asante Yesu, asante Bwana, maana asubuhi ya leo wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Amen. Amen. God bless you.
Amen.
Mungu akubariki sana wanaotazama kupitia JN Power TV ama mtandao wa kijamii, uko Mwanza, uko Dodoma, uko Arusha, uko Amerika, uko UK, Sweden, Denmark, you are in Australia, Mexico. God bless you. God preserve you. God bless you, and the goodness and the mercy of God shall follow you all the day of your life. And God bless you. God bless you. Your life shall never be the same again.
Amen.
In Jesus' mighty name. Amen and amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. God bless you.
Naomba ukae. Salimia jirani yako, mwambie wema na fadhili za Mungu zitanifuata siku zote za maisha yangu. Wema na fadhili za Mungu zitanifuata, zitanifuata, zitanifuata. Niwe popote zitakufuata. Wakutupe nje zitakufuata. Wakuweke gerezani zitakufuata. Wakufukuze kazi zitakufuata. Wema na fadhili zake Mungu zitakufuata. Bwana apewe sifa. Hallelujah. God bless you. God bless you. Siku moja kijijini, one day in the village. Siku moja kijijini. Amen. Kijijini, kijiji fulani, kuna tukio la ajabu lilitokea. Kijijini kuna tukio la ajabu lilitokea. Amen. Kulikuwa kuna sehemu kuna mteremko mkubwa sana. Ni barabara lakini ina mteremko mkubwa. Pembeni kuna bonde kama mlima Kitonga, pengine Kitonga ni refu. Amen. Kwa hiyo kuna bonde kubwa sana. Kwa bahati mbaya au nzuri, mtu mmoja akiwa anapita kando kando ya hii barabara, ile barabara, siku moja kijiji fulani, mtu huyo akiwa anapita kando kando ya ile barabara akateleza, akadumbukia kwenye hiyo nini, ile korongo, ile shimo kubwa. Kwa hiyo akawa chini anawatazama watu wanapita barabarani, anapiga kelele kuomba msaada ili atokee mtu wa kumtoa kule. Akaja mtu wa kwanza akamchungulia, akapiga kelele, akamwambia, bwana, mimi siwezi kukutoa huko, huko siwezi kutoa kwa sababu na mimi nikiingia huko nitaharibika, nitakufa. Amen. Akasema akitokea mtu akakutoa nitampa milioni 200. Kwa hiyo akatoka akasema huwezi kutoka huko kwa sababu hakuna mtu wa kutoa, na akitokea mtu akakutoa nitampa milioni mia ngapi? 200. Akaondoka. Jamaa akaenda kuteseka kwenye ile bonde. Akaja mtu wa pili akapita pale akamchungulia, akamwambia tafadhali naomba unisaidie. Akamwambia sina namna ya kukutoa, labda atokee mtu yeyote atakaye kutoa, yeyote atakaye kutoa naweza nikampa. Oh my God. Oh my God. Yeyote atakaye kutoa, I can give him even 500 million. Ambaye anaweza kutoa kule naweza nikampa milioni 500. Ikawa ameondoka kwa sababu hawezi kumtoa kule ndani. Akaja mtu wa tatu akapita, jamaa analia sana. Ghafla alipolia yule jamaa akaruka akadumbukia kwenye hilo shimo alikokuwa kwenye ile korongo chini. Alipofika kule kwenye korongo akamuuliza, bwana, mimi nilikuwa nataka unisaidie unitoe huku, na wewe umekuja huku, tumekuwa wawili, sasa tunatokaje? Amen. Sasa mimi nitegemea wewe unisaidie, nilikuwa nakupigia uje unisaidie, nitegemea pengine utafuta namna yoyote ya kunisaidia. Sasa na wewe umeluka, umekuja huku chini. Amen. Tumekuwa wawili, tunatokaje huku? Amen. Huku ndani tunatokaje sasa? Sasa nani atatusaidia sasa? Akamwambia usijali, usijali, mimi nishakuwepo kwenye hili bonde, kwenye hii korongo nishakuingia. Amen. Nishakuwepo na nilikuwepo nikatoka. Amen. Sasa kwa jinsi nilivyokuwepo nikatoka, nami nimekuja kukuchukua huku kukusaidia, kwa sababu mimi nina uzoefu, nishakuwepo kwenye hiyo shimo ili ili. Amen. Amen. Nishakuwepo kwenye ile korongo, ile shimo. Oh my God. Nishakuwa kwenye ile shimo, kwa hiyo nimekuja na uzoefu wa ile shimo. Amen. Kwa hiyo usijali, kuwa na amani, leo unatoka kwenye hiyo shimo. Kwa sababu ya ule uzoefu, yule mtu akatoka kwenye ile shimo.
Kwa sababu yule mtu alikuwa mzoefu, ameshawahi kuingia kwenye hilo shimo, ana uzoefu wa hilo shimo. Amen. Na alitoka kwenye hilo shimo. In the mighty name of Jesus. Amen. Pigia Yesu makofi ya shangwe. The book of Hebrews chapter 4:15.
Kuanzia mstari wa 14, Biblia inasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu.
Amen.
Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu.
15. Come again.
Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu.
Come again. Come again.
Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu.
Read English.
For we have not a high priest which cannot be touched with the feeling of
Our infirmities. For we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities. For we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted like us we are, yet without sin. Amen. Kwa Kiswahili, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, pasipo dhambi. Bwana apewe sifa. Amen. Amen. Yeye Yesu Kristo katika majaribu yote unayopita nayo, katika majaribu yote unayopita nayo, Mungu mbinguni aliangalia wanadamu jinsi wanateseka na matatizo yote walionayo. Nani anaweza kuwakomboa katika matatizo ambayo yeye aliushinda ulimwengu, ambaye yeye alishinda dhiki, ambaye yeye alishinda magonjwa yote, ambaye yeye alishinda fedheha zote, ambaye yeye alishinda aibu yote, ambaye yeye alishinda kifo na mauti, ambaye yeye alishinda umaskini, ambaye yeye alishinda kila aina ya mateso, akashuka kwenye ili shimo ambao sisi tulishindwa kutoka, akaja akashuka pamoja nasi, akawa kama sisi kwenye ile shimo, ili aweze kututoa kwenye ile shimo. Praise God. Praise God. Kwa hiyo uelewe sasa hivi hapo ulipo, Yesu Kristo alishuka duniani apate udhaifu kama sisi, ameingia kwenye shimo kama sisi, apate udhaifu kama sisi, aweze kututoa kwenye ile shimo, kwa sababu yeye alishawahi kuwemo. Praise God. Are you listening? Are you listening? Kwa hiyo situation ulionayo siku ya leo, una haja ya kuelewa kwamba Yesu Kristo yupo pamoja nawe kwenye hiyo shimo kwa kazi moja tu ya kukutoa kwenye hiyo shimo, kwa sababu once he has been here and he was raised again, so he is here again to raise you up. Ana uzoefu wote. Hey, ana uzoefu wote. Ana uzoefu wote. Magonjwa anayajua, mateso anayajua, dhiki anaijua, fedheha anaijua, aibu anaijua, njaa anaijua, shida anaijua. Hiyo shida ulionayo, just why anasema come to me, close to me, be with me. Ukiwa naye matatizo anayebeba. Hallelujah. The book of Isaiah 53 verse 5.
Isaya 53:5, Biblia inasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Ndio. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
alichubuliwa kwa maovu yetu,
Alichubuliwa kwa maovu yetu.
adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
Adhabu ya nini?
ya amani yetu.
Amani yetu.
Yaani yeye anaadhibiwa ili wewe na amani. Bwana apewe sifa. Bali amani ya adhabu yetu ilikuwa juu yake.
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana apewe sifa. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ilimpasa aje awe una udhaifu pamoja na sisi. Kwa Yesu yeye alikuja kuwa na udhaifu pamoja na sisi ili atutoe kwenye huo udhaifu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo katika ugonjwa ulionao, na yeye ana ugonjwa, alikuwa na ugonjwa kama wa kwako, ili apate kutoka kwenye huo ugonjwa ulionao. Amen.
Amen.
Aliyabeba mateso yetu, alibeba fedheha zetu, alibeba aibu zetu, alichubuliwa kwa ajili yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani kwa kuja yeye shimoni sisi tumepona. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kwa kuja kwenye hili shimo la ulimwengu, kuja hapa duniani ambako shetani alitupwa, na wewe ukaja alikotupwa, ili mimi Philbert niweze kutolewa kwenye hili shimo.
Kuja hapa duniani ambako shetani alitupwa, na wewe ukaja ili mimi niweze kutolewa kwenye hilo shimo.
Kwa kupigwa kwake mimi nimepona.
Kwa kupigwa kwake mimi nimepona.
Kwa kuja kwake duniani udhaifu umekwisha.
Kwa kupigwa kwake. Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ulikuja.
Ulikuja.
Ulikuja kwenye hili shimo la dunia, ukawa na udhaifu pamoja na mimi.
Ulikuja kwenye hili shimo la dunia, ukawa na udhaifu Pamoja na mimi.
Umekuwa na udhaifu kama wa kwangu, ili kunitoa kwenye udhaifu.
Umekuwa na udhaifu kama wa kwangu, ili kunitoa Kwenye udhaifu.
Umekuwa na shida na dhiki kama ya kwangu, ili kunitoa kwenye hii dhiki.
Umekuwa na dhiki kama ya kwangu, ili kunitoa Kwenye hii dhiki.
Ulipata feeling za infirmity.
Umepata Dhaifu.
Alipata feelings. Alipata feelings of our infirmities. Alipata maumivu kama ya kwetu, maumivu madhaifu kama nini ya kwetu, ili akiyasikia aweze kukutoa. Na ndio maana aliingia kwenye shimo ile la ulimwenguni. That's why anasema ninyi sio ulimwengu huu. Bwana pewe sifa.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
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 Hii feeling nilionayo na yeye anaifeel.
Hii feeling nilionayo Unaifeel.
Haya mateso nilionayo na yeye anayasikia.
Amen.
Hiyo aibu ulionayo na yeye anaisikia.
Amen.
Hiyo fedha ulionayo na yeye anaisikia. Hayo mapigo ulionayo na yeye anamfikia. Hayo mapigo kwa kupigwa kwake yeye nyinyi mnapona. Are you listening? Are you listening? Anakuja apigwe kama wewe. Anakuja afedheheshwe kama wewe. Anakuja aibishwe kama wewe. Anakuja augue kama wewe. Anakuja apitie shida kama wewe, ili kwako wewe upate kupona.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Haya mateso na Yesu anayasikia, Anayafeel, anayahisi, anayasikia.
Haya mateso na Yesu anasikia. Anayafeel. Anayahisi. Anayasikia.
Kwa kupigwa kwake mimi nimepona.
Kwa kupigwa kwake, Mimi nimepona.
Mimi nimepona.
Mimi nimepona.
Fadhili zake, fadhili zake na wema wake umenifuata huku huku niliko.
Fadhili zake na wema wake umenifuata Huku huku niliko.
Fadhili zake na wema wake umenifuata huku huku niliko.
Fadhili zake na wema wake umenifuata Huku huku niliko.
Fadhili zake na wema wake umenifuata kwenye haya madhaifu.
Fadhili zake na wema wake umenifuata Huku huku niliko.
Fadhili zake na wema wake umenifuata hapa kitandani nilikolazwa.
Fadhili zake na wema wake umenifuata Hapa nilipo.
Fadhili zake na wema wake umenifuata kwenye haya maisha magumu.
Fadhili zake na wema wake umenifuata.
Fadhili zake.
Amen.
I want you to understand something here. You must know that you are a chosen. You have to understand that you are a chosen. Wewe umechaguliwa, umeteuliwa. You are the chosen. You are the chosen. You are the chosen. That's why you are here. You are the chosen. Amen. And to understand that you have God before even you were born again. But you have God. Unaweza ukakumbuka sometimes ulipokuwa mdogo kuna matukio uliyapitia, maisha fulani ulipitia, hali fulani ulipitia, magonjwa fulani ulipitia, lakini ukawa salama. Amen. Kuna kipindi nyuma ulipitia, aidha katika ukuaji wako ama ulipokuwa mdogo, Nikumbuka when I was young, I was in the forest. Nilipokuwa mdogo, nilikuwa kwenye msitu. Nimepanda mti mkubwa sana. Then nikateleza, nikadondoka. Kulikuwa kuna mti umesimama hivi kama mkuki. Ule mti ukanichoma kwenye tumbo. Tumbo likavimba hivi upande mmoja. Amen. Mti kwa nikaning'inia kwenye ule kile mti kilikuwa kimesimama hivi. Then tumbo likavimba hivi. Nikaenda nyumbani. Amen. Mama aliponiona akasema, okay, there is God. Praise God. Sikupelekwa hospitali. Within 2 days tumbo likarudi salama. Nimekuwa nikijiuliza maswali, nani alifanya hayo by that time if it was not God? Amen. Amen. Kumbuka maisha yako ya utoto ulivyopitia. Bwana apewe sifa. Remember those days. Hayo maisha uliyoyapitia ukiwa mdogo, ukiwa kijana, kule mjini au kijijini ulikokulia. Maisha yale, kuna vitu, kuna watu wengine walikaa na nyoka in the same house, lakini hawakupata shida. Amen. Kuna kijana mmoja alikuwa ananiambia, alikuwa kwenye bwawa la Mtela. Bwawa la Mtela. Ni Mtela eh? Yes. Kwamba kuna wakati maji hayafunguliwi, wanakaa ndani kutafuta samaki. Anasema siku moja wakatafuta samaki, maji yakafunguliwa ghafla. Amen. Wenzako wanapiga kelele, wanasema jamaa kashakusha. Lakini angalia maji yakaja kwa spidi yakamshika, yakamchukua. Ghafla yakampaka kwenye nguzo fulani pembeni, akakutana na waya mmoja akaushikilia. Mtoto mdogo akatoka. Nani alifanya hayo? Oh, there's a time in your life uliugua ugonjwa fulani ukaishi, wakasema huyu hawezi kusurvive. Amen. Huyo ndiye aliyekuja kutoa kwenye hilo shimo, aliyebeba mateso pamoja nao, aliyebeba fedha pamoja na wewe. Kuna wakati ulivuka barabara ukataka kupata ajali, lakini ukashangaa, nimetoka tokaje kwenye hii ajali? Nimetoka tokaje kwenye hii ajali? How comes? How comes? Tena ukashangaa, nini kimetokea? Was God, was God, was God, was Jesus, was God. Praise the name of living God. Praise the name of living God. Remember, kwani wenzako wamekaa kijijini, wako mjini? Kwani una nyumba nzuri, wengine hawana nyumba nzuri? Kwani unalala usingizi, unakula chakula kizuri, unapata kazi nzuri, wengine hawana? There is God. There is God. There is God. Naomba usome tena Hebrews 4:15. I want you to understand this verse 15 to 16.
Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu.
Rudia tena wote. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu, high priest, asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu.
Hamna.
You understand it? Praise God. Hakuna kuhani mkuu. Akisha kuwa kuhani mkuu, lazima awe na uwezo wa kuchukuana nasi katika udhaifu wetu. Bwana apewe sifa. Amen.
Amen.
Ulipo hapo ulipo katika udhaifu wote ulionao, kwenye akili yako ujue kuna kuhani mkuu aliyo karibu na wewe, amekuja kuchukua na wewe katika udhaifu ulionao. Praise God. Bali yeye alijaribiwa sawa sawa nasi, aliingia kwenye hilo shimo katika jaribu ulionao na yeye yumo. Oh my God is in your temptation. Amen. Mungu mwenyewe yupo kwenye hilo jaribu ulionalo. Listen carefully. I want to give you a secret right now. I'm about to finish. Bwana apewe sifa. I'm about to finish right now. Listen carefully. Nakaribia kumaliza sasa hivi. Listen carefully. Pastor, read it again. Hear me.
Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote.
Ndio. Bali yeye alijaribiwa sawa sawa. Oh my God. These people, please understand it. Alijaribiwa sawa sawa na wewe.
Yaani katika jaribu ulionao na yeye amejaribiwa sawa sawa na wewe. Kama una mtoto na yeye anapata feeling ya kutokuwa na mtoto. Kama hujawa na ndoa na mwenyewe anapata feeling ya kutokuwa na ndoa. Kama una ugonjwa wa kisukari na pressure na cancer, anapata feeling ya hiyo cancer.
Oh yes.
Kama unapita kwenye gereza, anapata feeling ya hiyo gereza.
Oh yes.
Kama unapita kwenye majaribu magumu, anapata feeling ya hayo majaribu.
Amen.
Alichukuliana pamoja na sisi katika madhaifu, katika mateso yetu. You understand it?
Amen.
That's why ulishangaa ilikuwa kutokea ajali ukashangaa umepuka ghafla. Na yeye alikuwepo pamoja na kwenye hiyo, na yeye alikuwepo. Ulipolazwa kwenye huo ugonjwa ulikuwa ni mbaya ukatoka, na yeye alikuwepo pale kitandani. You get the point? You get the point?
Amen. Amen.
There is something about to happen today. There is something amazing is about to happen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
I want to meditate this word of God. Nahitaji utafakari neno hili kwa umakini sana. Kuna jambo la ajabu la kutokea. Listen. Bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote.
Yote.
Kwamba umaskini Yesu akupitia. No, no. Yaani uko mwanaume anavyokupiga na mwenyewe ameshapigwa katika mambo Kwa hakuna jaribu lolote la kwako ambao Yesu mwenyewe hajajaribiwa kwalo.
Yote.
Amen. Amejaribiwa pamoja na wewe katika mambo yote. Kwa ukiona jaribu lolote hauko peke yako. Jua uko pamoja na yeye, unajaribiwa na yeye anajaribiwa. Oh my God. You get my point? Bwana apewe sifa. Unajaribiwa na yeye anajaribiwa. Kwa hapo hapo kwenye jaribu yupo, mwambie yupo, hapa yupo, hapa yupo, hapa yupo, hapa yupo, hapa yupo. In the mighty name of Jesus. The book of Daniel chapter 3, go quickly fast. And we are about to finish right now. The book of Daniel, stand up please as we read the word of God. In the book of Daniel, Pastor, go fast. As we read the book of Daniel from chapter 3 verse 1. Stand up as we read this word of God. There's something amazing here. As we read the book of Daniel chapter 3 from verse 1, you please stand up, stand up. There's something wonderful is about to happen to you. Oh, read the pastor.
Danieli sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6.
Ndio. Yes.
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli.
Ndio.
Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Ndio.
Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Ndio.
Ndipo mpiga mbio akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha.
Tangazo limetoka taifa zima, falme wote. Atakayesikia filimbi na ngoma na zeze ikipigwa, kila mtu ni kudondoka chini na kusujudia sanamu ya mfalme aliyoisimamisha.
Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao.
Na wakatoa condition, siku ikisema sitokusujudia hii sanamu, adhabu yake utatupwa kwenye moto wa tanuru iwakayo. Mashtaka yakaenda kwa, kuna watu watatu kwenye taifa zima. Mfalme aliposema lazima sanamu isujudiwe, hawa jamaa watatu Shadrach, Meshach na Abednego hawakusujudiwa, hawakuisujudia. Kwa hiyo mashtaka akaenda kwa mfalme, kama hawakusujudia it means kuna jambo litatokea. Amen.
Amen. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hawa Shadrach na Meshach na Abednego.
Ndio.
Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme.
Ndio.
Nebukadreza akajibu akawaambia, Enyi Shadrach na Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyosimamisha?
Akawaambiaje? Je, ni mnafanya makusudi amsujudii sanamu yangu niliyosimamisha?
Basi kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema
Akawaambia hivi, nawapa second chance. Amen. Nawapa second chance. Mara ya kwanza nimewasamehe, lakini sasa the second chance, mtakaposikia filimbi na ngoma lazima kuisujudia nini? Hiyo sanamu.
sanamu. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri wakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu?
Rudia tena pale hapa.
Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri wakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu?
Akasema sasa msiposujudia, I want to know your God. Bali ni Mungu yupi? Ni Mungu yupi? Ni Mungu yupi atakayewaokoa ninyi na mikono msiposujudia?
Yangu.
Mimi Nebukadneza najua there is no God. Najua hakuna Mungu yeyote awezaye kuokoa na mikono yangu.
Yangu.
Kama watu wengine wanasema kwamba hakuna awezaye kuponya HIV, cancer na pressure. Bwana apewe sifa. Amen.
Amen.
Tujue ni Mungu yupi awezaye kuokoa na mikono.
Yangu.
Inawezekana una HIV na kwambia nione ni Mungu yupi atakaye niondoa mimi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen. Ni Mungu yupi?
Amen.
Nitaona ni Mungu, nijue kama yupo Mungu anaweza kuokoa na mikono yangu.
Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, E Nebukadreza,
Ndio. Wakasemaje? Hawakumjibu mfalme, wakamwita hello, Nebukadneza. Cheo wameweka pembeni cha mheshimiwa Nebukadneza mfalme. Wakasema Nebukadneza.
hamna haja kukujibu katika neno hili.
Ndio.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto.
Let us tell you something, Nebuchadnezzar. Amen.
Amen.
There is God we worship. Huyo Mungu tunayemwabudu, huyo Mungu huyo tunayemwamini, Mungu wetu huyo aweza kutuokoa katika tanuru liwakao moto.
Moto.
Lakini habari ya kusujudia sanamu, no. Aha.
Naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Ndio.
Bali kama sivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Wakamjibu live. Wakamwambia Nebukadneza, sikia, uhitaji kupiga kengele na filimbi ili kutujaribu. Tunakujibu moja kwa moja. Sisi hatuwezi kuisujudia sanamu yako. Kwa hiyo kama ni moto, washa sasa hivi. Praise God.
Amen.
Aha.
Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshach na Abednego.
Ndio. Ndio.
Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Akasema tumezoea sasa huu moto unatoa mara hii unawaka mara sasa uzidishe mara ngapi?
Saba.
Kama tulikuwa tunaweka mizigo 100 ya kuni, uweka mizigo 700 ya nini?
Ya kuni.
Ya kuni. Bwana pewe sifa.
Amen.
Kwa itie mara ngapi? Mara 7. Yaani moto usiwake mara 7. Amen. Akajawa ghadhabu, akasema jamani, andai tanuru sasa hivi. Na moto mara ngapi? Waambie uwe mara 100, mara 200, we don't care. Bwana pewe sifa.
Amen.
Aha.
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Ndio. Aha.
Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine.
Naomba watu watatu, naomba vijana watatu, ndio vijana watatu.
Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine.
Ndio.
Basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu Waliowashika Shadrach na Meshach na Abednego.
Yes. Sasa wakawatupa hawa jamaa. Matokeo yake moto ukawateketeza hawa. Amen. Dondoka chini hawa. Okay, hawa moto umewateketeza sana hawa. Bwana apewe sifa. Au listen, moto haukuanza na hawa waliotupwa. Ulianza na wale waliotupa. Listen, vita ile kusudi la adui anayokusudia juu yako haitaanza na wewe, litaanza na yeye aliyekusudia ile kusudi. Praise God.
Amen.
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 Ule ubaya aliyokusudia kwako hautaanza na wewe, utaanza na yeye.
Amen.
Kama alikusudia kutia ugonjwa ili ufe, ataanza kufa yeye kabla yako wewe.
Amen.
Kwa hiyo moto ukawateketeza wale walio tupwa.
Watupa. Na watu hao watatu Shadrach na Meshach na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto.
Ndio. Ndio.
Ndipo Nebukadreza akastaajabu,
Ndipo Nebukadneza akastaajabu,
akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
Akanenaje? Ndio.
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme.
Tumetupa watu watatu wakiwa wamefungwa katika nini? Moto.
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme.
Ndio.
Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne.
Tumetupa watu wangapi? Watatu. But I see a fourth man. Ninaona mtu wangapi? Wanne. Tumetupa kwenye tanuru watu wangapi? Watatu. Tumewafunga. Ila huyu mtu wanne kwenye hii tanuru ametoka wapi?
Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara,
Nao wamefunguliwa. Watembea katikati ya moto hali hawana dhara.
na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu.
Na sura ya yule mtu wa nne ni mfano wa Yesu Kristo. Oh my God.
Yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
Tumewatupa watu watatu kwenye moto. Huyu mtu wa nne ametoka wapi?
Oh yes. Wapi?
There is a fourth man. There is a fourth man.
Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Alishuka kwenye hilo shimo. Hilo shimo ambako upo, there is a fourth man. You come to one, you come to one.
Amen.
There is a fourth man.
Oh yes.
There is a fourth man.
Oh yes.
There is a fourth man.
Oh yes.
There is a fourth man.
Oh yes. Amen.
There is a fourth man.
Amen.
Kuna mtu wa nne. Oh. Anasema tumewatupa watu watatu. Huyu wa nne ametoka wapi? Bwana apewe sifa. Hear me, there is a fourth man. Kuna mtu wa nne.
Amen.
Hapo ulipo kwenye majaribu, anasema alijaribiwa sawa sawa na nani? Na sisi. Kwenye ile tanuru, na yeye aliingia pamoja na Shadrach, Meshach na Abednego ili kuwatoa kwenye tanuru ya moto. Hey. There is a fourth man. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, kuna mtu wa nne.
Bwana Yesu, kuna mtu wa nne.
Wewe ni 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 mtu wa nne.
Wamenitupa mimi kwenye tanuru, kuna mtu wa nne anatembea katikati ya tanuru, hakuna dhara lolote.
Wamenitupa mimi kwenye tanuru.
Ndivyo itakavyotokea wewe. Wamekutumia HIV, sukari, kansa ili ufe. Nasema au utapiga 190.
Oh yes. Amen.
There is a fourth man.
Amen.
Wametupa ufilisika uishiwe, watashangaa unajenga unafanikiwa. There is a fourth man.
Man.